Kwanza nianze kwa kuwapongeza Autism Connect lakini Victoria Center kwa kuorganize kongamano hili ambalo limewaunganisha wanasayansi mbalimbali, lakini limewaunganisha watu wenye autism pamoja na watu wanaoangalia na wazazi wenye watoto ambao wana autism. Na hili tatizo ni tatizo ambalo lilikuwepo toka muda mrefu, lakini wakati mwingi halijawahi kupewa kipaumbele. Ndio maana hata unasikia hili kongamano sasa ni kongamano la pili duniani. Sasa maana yake kulikuwa na watu wengi, lakini tunachosema kwamba watu hawa wenye autism wanakuwa na uwezo mbalimbali, wanakuwa na nguvu kwenye maeneo mbalimbali, lakini wanatakiwa wajengwe kwa namna fulani ambayo itaibua uwezo wao. Sasa wanajipanga hapa kuonyeshana namna mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia, lakini kama nchi yetu, maana yake ni tatizo ambalo linaathiri akili, lakini ukiangalia, ndio maana nimesema pale ndani tumekuwa hata ukiangalia matatizo mengine tumekuwa tukitibu wakati mwingine bila kuona kiungo chenyewe ambacho tunakitibu. Na ndio maana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, alipoamua kuingiza trilioni 6.7 kwenye eneo la afya, ameweza leo kwenye nchi hii hospitali zote za kanda zina MRI zake, tuna CT scan hospitali zote za mikoa, hospitali za taifa. Maana yake ni nini? Leo tunapokuja sasa tunataka kwenda mbele kwenye swala zima la autism. Sasa kwenye nchi yetu tuna uwezo wa kuangalia hicho kiungo na kuanza kumtibu mmoja kulingana na mahitaji yake, kwa maana ya investment ambayo tayari rais wetu amefanya. Na juzi mlisikia, mwaka jana mlisikia rais wetu amepeleka watu masomoni nje ya nchi na sehemu mbalimbali duniani kwa zaidi ya bilioni 9. Na juzi tu karibuni waziri wa afya amechangaza scholarship ya rais wetu ya kupeleka pia watu nje ya nchi kwa ajili ya kusoma mambo mbalimbali, ikiwepo haya maeneo ambayo ni magonjwa yanayowapata watu wachache, lakini kila siku wanazidi kuongezeka, kwa sababu tunaambiwa mwaka 2021 walikuwa ni mtoto mmoja kati watoto 36, lakini sasa hivi imepanda, ilikuwa ni mtoto mmoja kati ya watoto 44 2021, lakini sasa hivi ina maana imepanda ni mtoto mmoja kati ya watoto 36. Maana yake ni nini? Unaiona tatizo likiongezeka na sio duniani kote, Tanzania na duniani. Maana yake ni tatizo ambalo tunatakiwa twende tukaliangalia kwa maana ya kutengeneza wataalam, kutengeneza watu wenye uwezo wa kulitizama hili tatizo. Kwa hiyo tunasema wenzetu wa Victoria lakini wenzetu wa Autism Connect tunawashukuru sana kwa kutuunganisha. Lakini pia wanasema wenzetu wa India, tumejifunza wenzetu wa India wanafanya STEM therapy. Tukafikiri kwa sababu sasa hivi sisi tunafanya STEM therapy Muhimbili, tunafanya Benjamin Mkapa, tukafikiri kwenye eneo hili hebu tujifunze ni nini wanafanya na input ni nini, kwa sababu kwa resources ambayo rais wetu ameingiza kwenye eneo hili, na sisi sasa kile ambacho wenzetu wenye watoto wenye autism wanakifuata India, basi kiweze kuanzishwa hapa. Lakini tumejifunza teknolojia mbalimbali ambazo wenzetu tunaonyeshana, kujifunza, kuambiana. Zingine ni bei rahisi sana ambazo tunaweza zikaletwa hapa nchini na zikawafaidisha Watanzania. Kwa hiyo kikubwa hapa ni sisi kushare experience kwenye dunia yetu, kutoka kwenye dunia ya kwanza na dunia ya pili. Kikubwa ni kwamba tusiwafiche hawa watoto. Kikubwa ni kwamba watoto hao wanaweza wakawa na kama mapungufu mnayoyaona, lakini wakipata malezi mazuri, wakipata mafunzo stahiki, wakipata walimu stahiki, tunaweza tukapata mambo makubwa kutokana na wao, kwa sababu ni watu wenye uwezo wa kufikiri na kuliangalia jambo kwa kina sana kuliko watu wa kawaida.
Naitwa Dr. Margaret Matonya, ni mkurugenzi wa elimu maalum kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tuko hapa leo kwa ajili ya kusherehekea siku ya watu wenye ulemavu duniani, lakini pia kupitia siku ya watu wenye ulemavu duniani tumepata nafasi ya kuwa na mkutano mkubwa ambao tumediskasi mambo mengi sana kuhusiana na watoto wenye usonji pamoja na wenye ulemavu wa akili. Tumeweza kuelezea namna ambavyo serikali Imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wa akili na usonji wanapata elimu. Kwa hiyo kwa upande wa serikali inayoongozwa na Mama Samia Hassan Suluhu ametupa kipaumbele kikubwa sana kwenye sekta ya elimu, na watoto wenye ulemavu ni jicho lake mama yetu Mama Samia. Ameweza kugawa vifaa mbalimbali vya kisasa kwa ajili ya watoto hawa kama tableti, kama kompyuta, lakini pia ameweza kugawa kuwapa chakula kila shule ambayo ina watoto wenye ulemavu wa akili na usonji ambayo imesajiliwa, wana chakula, wanakula asubuhi au wanakula asubuhi na mchana kama wanakaa boarding. Lakini pia Tanzania tuna shule 5 za watoto maalum za watoto wenye ulemavu wa usonji, lakini tuna shule maalum 18 zenye watoto wenye ulemavu wa akili. Lakini pia tuna shule zetu ambazo ni za mfano, ziko 3 ambazo zinapokea hawa watoto wenye ulemavu wa akili na usonji. Lakini pia tuna miongozo mbalimbali ambayo serikali imeandaa kupitia Wizara ya Elimu. Tuna mwongozo wa shule ya nyumbani ambao mwongozo huu unatusaidia kuwapata wanafunzi wale ambao wana kiwango cha juu cha ulemavu au wako nyumbani kwa sababu ya changamoto ya afya, hawezi kuchangamana kwenye darasa la wanafunzi wenzao. Kwa hiyo tunawafanyia masomo wakiwa nyumbani. Lakini tuna mwongozo mwingine ambao ni ziara ya nyumbani. Mwongozo wa ziara ya nyumbani unatusaidia kuimarisha ushirikiano kati ya mzazi pamoja na mwanafunzi. Kwa hiyo walimu wetu wa elimu maalum waliosomea kwenye ulemavu wa akili na usonji, kila wiki siku ya Ijumaa wanakuwa na ratiba ya kutembelea watoto majumbani kwa ajili ya kujifunza mazingira ya mtoto pamoja na kubaini changamoto mbalimbali, lakini kukaa na kujadiliana pamoja na wazazi. Lakini pia tuna mwongozo wa kurudi shuleni, kuwarudisha wanafunzi shuleni walioacha shule kwa changamoto mbalimbali. Tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye hilo eneo, kwa sababu mtoto akienda hospitali akakaa siku 90, akirudi alikuwa hatambulikani tena kama mwanafunzi. Kwa hiyo mwongozo huu umetupa urahisi wa kuhakikisha kwamba watoto wote wanavyomaliza matibabu, wanavyopata changamoto, wakati mwingine wanakosa vifaa vya kusomea, wanakosa vifaa vya kuendea shuleni, wanarudi shuleni. Changamoto nyingine tulionayo ni vifaa vya kufundishia. Kuna zile vifaa saidizi kwamba tuna watoto wengi sana ambao wanahitaji sana hivyo vifaa, na kama tunavyojua serikali imekuwa ikinunua vifaa kwa kiwango kikubwa sana, lakini bado havitoshelezi kwa sababu ya uelewa mkubwa ambao umefanyika kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya jamii pamoja na jamii kwa ujumla. Naomba niseme kitu kingine, tuna sera mpya ya 2014 ambayo ni toleo la 23. Sera hii imeitendea haki sana elimu kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Kwanza imesisitiza kwa habari ya lugha ya alama na lugha ya alama ya mguso pamoja na maandishi ya Braille kutumika katika level zote za elimu. Lakini pia kuanzia mwakani walimu wote wanaosoma ualimu watasoma somo la elimu jumuishi pamoja na somo la lugha ya alama. Kwa nini? Kwa sababu somo jumuishi tunafundisha namna ya kumbaini na kumtambua mtoto mwenye changamoto ya ulemavu na namna ya kumhudumia. Kwa hiyo tunaomba sana jamii ya Tanzania ijue sera yetu kwamba imeshatoka, iko tayari na ipo tayari kwa ajili ya kuanza kutumika. Na madarasa ambayo tunaanza nayo ni darasa la awali, la kwanza na la tatu, form 1 pamoja na vyuo vya ualimu.
Leo ulikuwa ni mkutano wa International Conference for Autism and Neurodevelopment Disorders. Tunashukuru sana kwa serikali kuweza kuwa pamoja na sisi. Tumeongea masuala mbalimbali kuhusiana na hali ya usonji Tanzania na tunapata support kubwa sana kutoka kwa serikalini, na pia tulikuwa na bahati ya kuwa na mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri wa afya, na yeye pia ameshiriki pamoja nasi, ameweza kutupa tamko lake kuhusiana na serikali jinsi gani inaweza ikatoa support zaidi kwenye hili swala la usonji.
I am Dr. Nandini. I am the chairperson, Autism Connect Professional. So the conference today is about bringing together professionals and parents from all of Africa, mostly East Africa, to come together and discuss about what are the options for autism. The incidence of autism is increasing all over the world and more so in Africa and India as well. As professionals, we would like to bring in more recent advances that are available in the world To Tanzania, because Tanzania can become a very good medical hub for bringing in treatments, newer treatments to whole of Africa, not just Tanzania. So we believe that recent treatments like stem cell therapy and hyperbaric oxygen therapy, along with advanced rehabilitation methods like aquatic therapy and sensory integration therapy, should be brought to Tanzania so that the rest of the East Africa as well as the rest of the Africa will be benefited by it. So we have got some commitments from Honorable Deputy Health Minister about that, and we are happy to know that we will be all working together soon.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.